Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sifatu Salah ala Nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Na leo inshallah tutaingia katika maudhu sababu taalifi alkitab, sababu ya kuandika au kutunga kitabu kama hiki. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah asema: walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha almawdu', kwa kuwa sikuweza kupata kitabu kimoja kilichokusanya kwa ukamilifu mada kama hii. Faqad raaitu min alwajibi alayhi, nikaona kuwa ni wajibu juu yangu, an adha li ikhwani almuslimin, kuwaandalia ndugu zangu Waislamu, mimman hammuhum aliqtida'u fi ibadatihim, wale ambao kwamba lengo lao ni kufuata katika ibada zao, bihadi nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uongofu wa mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitaban mustawiban ma amkana, kitabu ambacho kwamba chenye kukusanya kadri inavyowezekana, lijamii ma yataallaqu bisifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, mambo yote ambayo kwamba yanahusiana na namna ya kuswali swala ambayo kwamba aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, min at-takbiri ila at-taslim, kuanzia takbir Allahu akbar kuingia kwa swala hadi mwisho wa kutoa salamu. Bihaithu yusahilu ala man waqafa alayhi, ili kumrahisishia yeyote atakayekisoma kitabu hiki, min almuhibbina linnabii sallallahu alayhi wasallam hubban sadiqan, miongoni mwa wale ambao kwamba wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi ya kweli. Alqiyama bitahqiqi amrihi fil hadithi almutaqaddim, kutekeleza amri yake iliyokuja katika hadithi ambayo kwamba iliyotangulia. Hadithi gani? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Walihadha, na kwa sababu hiyo, fa inni shammartu an sa'idil jiddi, nimekunja mikono kwa juhudi kubwa. Watatabatu alahadith almutaalliqata bima ilayhi, na nikazifuatilia hadithi zote ambao kwamba zinazohusiana na nilichokusudia, qasadtu, niliyokusudia, min mukhtalifi kutubil hadith, nikazikusanya kutoka katika vitabu mbalimbali vya hadithi. Fakana min dhalika hadha alkitabu alladhi baina yadayka, ndipo ikapatikana kazi hii, yani kitabu hiki kilichoko mkononi mwako ambacho kiko mbele yetu, kitabu kama hiki Sifatu Salah. Asema waqad ishtarattu ala nafsi alla urida fihi min alahadithi an-nabawiyya, na nimejilazimisha mwenyewe, yani mimi mwenyewe nimejilazimisha kutotaja ndani yake, ndani ya hiki kitabu, isipokuwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ma thabata sanaduhu, ambazo sanad zake zimethibiti, hasba ma taqtadhihi qawaidu alhadithi sharifi wa usulu, kulingana na kanuni na misingi ya kielimu za hadithi tukufu.
Wadarabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhulun au dhaifun, na nimepuuzia mbali kabisa kila hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa, ambayo kwamba hadithi iko peke yake, au hadithi ambayo kwamba mapokezi yake yasiyojulikana, na vile vile hadithi dhaifu au hadithi dhaifu nimepuuzilia mbali. Kwa sababu gani? Sawaun kana fil hayati au al-adhkari au al-fadhail wa ghairiha, yani iwe hadithi kama hiyo inahusiana katika masala ya namna ya ibada au masala ya adhkar au masala ya fadhail, fadhila tofauti tofauti au na mengineyo. Lianni a'taqidu, kwa sababu mimi naitakidi naamini, anna fima thabata min alhadith, ya kwamba katika hadithi ambazo kwamba zilizothibiti, hadithi sahihi, ghunyatan ani dhaif minhu, huwa haina haja ya kuitumia ile ambayo kwamba iliyo dhaifu miongoni mwake. Ikiwa madamu kuna hadithi sahihi na kuna hadithi dhaifu, itatumika hadithi gani? Sahihi. Kwa hivyo zile hadithi dhaifu hakuna umuhimu. Kwa sababu gani? Liannahu la yufidu bila khilaf, kwa sababu haileti faida yoyote bila ikhtilaf ya wanazuoni. Illa dhanna, isipokuwa hadithi hiyo itakuwa ni dhana tu, shaka shaka. Wa dhanna almarjuha, na tena dhana ambayo kwamba iliyo dhaifu. Wa huwa kama qala ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, la yughni min alhaqqi shay'a, na dhana haisaidi chochote mbele ya haki. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wadhann, jihadharini na dhana, fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa hakika dhana ndiyo uongo mkubwa zaidi kuliko hata maneno. Naam, uongo mkubwa katika maneno. Alafu Sheikh anasema falam yataabadna Allahu ta'ala bil'amali bihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakutulazimisha kuifanyia kazi kauli hiyo, bal nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anhu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ametukataza kutoifanyia kazi, yani dhana dhana, hadithi za dhana dhana. Faqala, ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ittaqul haditha anni, jiepusheni na kusimulia hadithi kunihusu, illa ma alimtum, isipokuwa yale mlioyajua kwa yaqini. Fa idha naha an riwayati dhaif, basi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusimulia au kuchukua kunukuu hadithi dhaifu, fabil ahra an yanha anil amali bihi, basi kwa uzito zaidi, kwa ubora zaidi akataze kuzifanyia kazi hadithi kama hiyo. Ikiwa Mtume amekataa tusizichukue hadithi hizo, basi kwa ubora zaidi tumekatazwa tusizifanyie kazi, tusizitendee. Hadha, haya kwa ajili hiyo, waqad samaitu alkitab, nami ndipo nimekakiita kitabu kama hiki sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha, sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia takbira, yani Allahu akbar, mpaka kutoa salamu kana kwamba unaiona kwa macho yako. Kisha Sheikh anasema waqad ja'alatuhu ala shatraini a'la wa adna, nami hiki kitabu nimekigawanya katika sehemu mbili, yani a'la ya juu wa adna na ya chini. Amma al-awwalu, ama sehemu ya kwanza, fahuwa kalmatni, yani sehemu ya juu, basi hiyo ni kama matni, yani maandishi yenyewe, yani asli, msingi. Auradtu fihi mutuna alhadith, humo ndani yake nimetaja matni za hadithi, au aljumala lazimata minha, au sentensi muhimu zinazotokana nazo. Wa wada'tuha fi amakiniha allaiqati biha, na nimeziweka katika sehemu ambazo kwamba zinazofaa. Muallifan baina ba'dhiha, na nimeziunganisha baadhi yake kwa baadhi nyingine.
Bihaithu yabdu alkitab, kwa namna ambayo kwamba kitabu kionekane kuwa yani kimepangwa kwa mpangilio mzuri, tena munsajiman min awwalihi ila akhirihi, tena kitabu kiwe chenye mshikamano mfululizo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alafu asema waharastu ala almuhafadhati ala an-nass alhadith, na nimejitahidi sana kuhifadhi yani ile matne halisi pamoja na hadithi. Wa lafdhihi alladhi warada fi kutubi sunna, na maneno yake kama yalivyopokelewa katika vitabu vya sunna, vitabu vya hadithi. Waqad yakunu lahu alfadhun, na huenda hadithi vile vile ikawa na lafdhi, yani maneno fulani tofauti tofauti. Fauthiru minha lafdhan lifaidati ta'lif au ghairi, basi huchagua mojawapo katika zile ya lafdhi, yani maneno ambayo kwamba yatakuwa ni kwa maslahi au kwa sababu ya ule uandishi wa kitabu kama hiki au sababu nyingine. Ndio kwa kumalizia nasema waqad adhummu ilayhi ghayrahu min al-alfadh, na wakati mwingine huunganisha pamoja yani lafdhi nyingine, lafdhi hii na lafdhi hii. Kwa sababu gani? Fa unabbihu ala dhalika biqawlihi, kwa hiyo ninatoa tahadhari juu ya tofauti hizo kwa kauli yangu. Wa fi lafdhin kadha wa kadha, na katika lafdhi nyingine hivi na hivi, au wa fi riwayatin kadha wa kadha, na vile vile au katika riwaya nyingine hivi na hivi. Walam a'zuha ila ruwatiha, sikuzitaja hadithi hizo kwa kuwanasibisha minasahabati illa nadiran, kwa masahaba walizozipokea ila mara kidogo tu, mara chache. Wala bayantu man rawaha min a'immati alhadith, wala sikubainisha maimamu gani wa hadithi walizozipokea. Kwa sababu gani? Tashilan lilmutalaati walmurajaa, kwa lengo la kumrahisishia yule msomaji wakati vile vile anapofanya nini, murajaa, yani marejeo kusoma. Basi inshallah tutakoma hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.